Saa 10 kuamsha, afu kamwambia toka hapa.
Hapa ndio penyewe ambapo wapo hawa binadamu.
Fande, tunaelekea wapi?
Yaani hawa watoto wataniua. Nahisi kukamatwa na homa.
Habari za leo dada. Nimepata taarifa baba amelazwa saa 11 alfajiri. Nimekuja kumuona.
Ingia wodi la VIP namba 1.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Ulikuwa wapi?
Kuna rafiki yangu nilienda kumtembelea, hivyo nikalala huko huko.
Mwanangu? Huu umri wangu na hii homa ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini baba?
Kuna jambo litafakari mapema.
Kwa nini unaongea hivyo baba?
Mimi ni mfalme wa hii nchi. Je, wewe utaweza kuvaa viatu vyangu?
Baba, hapana. Huwezi kufa, utatawala miaka na miaka.
Mwanangu, rudi nyumbani, fikiria kwa undani juu ya jambo hili. Safari yangu ipo ukingoni.
Sikia ndugu yangu Pablo, mliharibu kazi, hamkufanya vile ninavyotaka.
Samahani mkuu, ni bahati mbaya tu ilitokea.
Bahati mbaya? Come on. Sasa kama siku nyingine nitaanzaje kuwapa kazi?
Tusamehe mkuu, na kuahidi haitojirudia tena.
Ehe, kwani mnanidai pesa kiasi gani?
Milioni 5 tu mkuu.
Sasa sikia, nawapa milioni 7.
Milioni 7 mkuu?
Ndiyo, milioni 7. Kuna kazi ndani ya nyumba ya mfalme, jipangeni.
Kazi ndani ya nyumba ya mfalme.
Mkishindwa mtakuwa mmechagua njia ya kifo. Na mawasiliano tutayafanya njia ya WhatsApp call.
Vipi ndugu yangu, au tumezulumika? Mbona una mawazo sana?
Tumepewa pesa yote, tena na nyongeza ya milioni 2.
Milioni 2? Kwa lipi?
Kuna kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya mfalme.
Toba, tutawezaje? Nyumba ina ulinzi ile kila kona.